Baba,
Asante.
umetoka wapi?
Nimetoka Kosele Rachuonyo.
Kosele. Karibu.
Asante baba.
Wataka nini?
Ninataka maombi.
Nini nafanyika?
Nina ndoto mbaya.
Ndoto mbaya. Unaota nini?
Ninaota chafu chafu.
Chini kidogo kibodo.
Kama ninalala, ninaona wamama ninafanya naye uzinzi.
Ehe.
Na nyoka na mang'ombe ambao wananikimbiza. Msijana yangu wakati ninaota hiyo, msijana yangu anaanguka chini.
Wakati unaota unakaa na mtu kimwili na unaona ng'ombe inafanya nini?
Na nafuata.
Ng'ombe inakufuata. Wakati huo mtoto wako pia anaanguka chini.
Anaanguka chini kwa kifafa.
Kifafa. Immediately unaota yeye pia anaanguka.
Anaweza lala siku mbili ama siku moja.
Alafu anaanguka.
Anaanguka.
Una watoto wangapi?
Na watoto 8.
Uko na mke wako nyumbani?
Mke iko.
Lakini hampendani.
Tumependana.
Kila mmoja ako na kitanda chake ama kitanda ni moja?
Kitanda ni moja.
Ni moja tu.
Ni moja baba.
Lakini hamuelewani.
Tunaelewana.
Mnaelewana?
Kabisa.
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 Okay. Ulianza kuota hizi ndoto lini?
Sasa mwaka moja.
Mwambie sija complain, aketi kwa kiti. Ni mwaka moja
Sasa mwaka moja.
unaota hizo ndoto.
Hiyo ndoto.
Okay. Unaona huyu mtoto, mamake kama aliacha babake na ameenda, kwa saa hii nikimwambia uko na talaka atasema pastor, mimi ni mtoto wa shule, si ndio? Because kwa akili zake anafikiria talaka yashaenda kwa ndoa. Talaka haifanyi kazi kwa ndoa peke yake, inaweza fanya huyo. Nikiingia ndani kumuuliza maswali mengi mpaka mahali anasomea, atakwambia napatanga hii. Inamaanisha talaka ishaanza kazi. At the appointed time ya kuolewa, wanaume wanamkataa because mamake alimzaa nje na wanaume wakamkataa, kwa mfano.
Asante.
So kuna vitu ambazo zitafanyika kwako at the appointed time. Huwezi ukakaa na mwanamke wa kimapepo na ukapenda mke wako. Sitaki kuongea ndani manake utanielewa kuchelewa, wewe anaelewa sasa.
Ninaelewa.
Huwezi ukakaa na mwanamke wa kimapepo kwa kitanda na mke wako yuko na ukapenda mke wako pia. Ninasemanga chochote kilichofanyika kwa ndoto haitarudia tena, haitarudia. Aliyeshiba kwa ndoto, expect no food. Hautakula. Hata wapike chapati na maragwe hautapenda because ushashiba kwa usingizi. Aliyekaa na mtu kimwili kwa usingizi, mke wako na mume wako unamwangalia hivi na akikuongolesha unamkasirikia. Baadaye kitu kinaitwa talaka kinazaliwa na mnaachana. Nyinyi afadhali mmezeeka, unaweza take it easy na mkaishi na mambo yanaharibika. Hiyo ni number 1. Ukiona kitu kwa ndoto, mama ameona amezaa, ako na mtoto anamnyonyesha mtoto wake, expect no child. Huwezi zaa mara mbili unless umevunja hiyo roho na hiyo madhabahu. Huwezi ukazaa kwa ndoto na ukaja ukazaa tena na bwanako. Never. Mwanaume wa kimapepo na mwanamke wa kimapepo hataki mwenzako. Ukiona mama ako na mwanaume wa kimapepo, huyo mume hataki mume wake, na hataki mimba ya mume wake, na hataki mtoto wa huyo mume azaliwe. Ukikaa na yeye kimwili kwa ndoto na wewe uko na ujauzito, kesho hiyo mimba inatoka. Usipoelewa uliota nini. Unaweza tokwa na damu haraka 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 na mimba imetoka, because yule anakasirikia bwanako, anakasirikia mimba ya bwanako, hataki. You cannot be married spiritually na physically.
Never. Huwezi ukakula ukashiba physically na spiritually. Never. Kiroho uliona kwa ndoto unakula maragwe, unakula maragwe. Ukiamka asubuhi unaambia watu kwamba sihitaji breakfast. Nasikia niko sawa, niko sawa. Mama si ukunywa chai na nduma, niko sawa. Lunch time ikifika niko sawa, sitaki chakula. Saa yote wewe uko sawa na tumbo lako linakuja. Umejaza nini? Chakula cha kimapepo. Alafu mwili wako inakonda na tumbo inakuja. Daktari anakuambia tukutoe maji. Hiyo maji itatolewa mpaka bisho anakuambia tukupasue. Utapasuliwa hata mara 10 na hiyo tumbo inakuja. Na hapo ndio kifo chako. Elewa kile unachoota kinaweza kikaleta afya ama kikaharibu afya yako. Na watu wengi vile tumekaa hapa tunaongozwa na zile ndoto tunaota. Tunateseka, tunaumia mwili kwa sababu ya kile ambacho tuliota. Wengine hawazai because aliona amezaa. Ukiona umezaa kwa ndoto, what do you expect again? Ushazaa. Number 2, yeyote anayeona anafuatwa na ng'ombe inamkimbiza, kuna onyango mahali anakufuata kiuchawi, ama kuna bosibori mahali anakufuata kiuchawi. Unaonyeshwa kwa ndoto. Sasa wacha nikufariji, ukiona kitu kwa ndoto mwanangu haijatendeka, ni onyo, umepewa onyo, information umepewa, work for it. Ukiwa mjamzito umeona umezaa na umeamka asubuhi haukuona mtoto kwa kitanda, ukiona tumbo lako uko na mimba ya miezi 3, please work for it. Kemea hiyo roho itoke before it works in you. Unapewa information of what is coming tomorrow. No, kama huyu anaota ndoto maajabu ajabu ajabu ajabu. Huyu unaelewa? Mpe microphone.
Lakini nikiamka asubuhi.
Zitatoka saa hii.
Amina.
Baba, leo hii naomba kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu ufunguliwe. Anayekufuata kiuchawi umpotolee asikupate.
Nimetii. Nimekubali. Nimekubali.
Alafu na kuombea ndoa yako isimame imara isivunjike.
Nimekubali.
Wewe unapendaje mwanamke kwa usiku? Utarudi kupenda mke wako kweli? Mara mingi utakaa na huyu kimwili na mke wako utamwangalia. Na unajua hiyo ni kweli.
Oh.
Na mke wako hataelewa na hutaelewa.
Kweli.
Anakuuliza wewe ni nani hapa kwa hii nyumba? Sikuelewi. Wewe pia hauelewi. Ushaona mtu amebeba mzigo anasema pastor, mimi usiku nabebesha mzigo, nabeba mzigo. Hizo mzigo ukibeba mpaka asubuhi ukiamuka, hata ukiambiwa naenda ulime pale huwezi ukalima because umechoka, ushafanya kazi usiku, mchana huwezi ukafanya. Once umefanya kwa ndoto, hakuna kazi utafanya tena, never. Never. Unaona uko na uniform ya shule, mnasomeshwa, mwalimu anawasomesha. Hakuna mahali unaenda kibiashara, hakuna kikazi, hakuna kusongi, stagnation, sehemu moja tu. Na kuombea leo ndoa ipone na uwe na afya. Uchawi toweke na uganga itoweke, boma lako lipone kwa jina la Yesu Kristo. That is why nimewaita hapa, ili waliokwama na hizo ndoto mbaya, hizo ndoto zitoweke.
Amina.
Ni sawa baba?
Sawa.
Amini Mungu tu.